Naam, ni siku nyingine tena tulivu. Imetulia na majibu yake kweli kweli. Wenyewe wanakuambia Alhamis ukifunga Mwenyezi Mungu anasikiliza sana dua, kwa sababu siku ya mbele ni sikukuu kwa Waislamu na inawakutanisha Waislamu wote kuswali. Jama, nipo na mzee wangu Kipepeo hapa, mjumbe wa kamati ya wazee wa Young African. Nipo kwa ajili ya kupiga naye story moja mbili tatu kwa kile vitu ambavyo vimezuka. Kwa nini Stephane Aziz Ki anaondoka ndani ya Yanga halafu kuna mchezaji anakuja anasajiliwa kwa mkopo? Hii imekaaje kwake yeye? Atakuja kutupa za ndani kabla ya kwenda kuwagusia watani wake huko visiwani Zanzibar mkondo wa pili. Je, wataweza kurudi na kombe au vipi? Wao Yanga wana kauli gani kusema kwa watani wao? Itakuwaje? Mzee Kipepeo, shikamoo.
Marhaba bwana, habari zako?
Heri kabisa.
Namshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunaenda vizuri.
Uko sawa sawa.
Niko sawa sawa, niko vizuri.
Uko vizuri. Bwana Stephane Aziz Ki, ilikuwa mechi ya mwisho dhidi ya JKT Tanzania ya CRDB Federation pale Tanga. Ilikuwa mia hivyo, na taarifa ikatoka na watu tukamuaga Aziz Ki anaenda kwenye majukumu mapya.
Ni kweli amekwenda kwenye majukumu mapya, na sisi tunaomba kwa Mwenyezi Mungu amzidishie heri na kile alichokifuata kule akifanye ipasavyo, kwa sababu yeye hii ni moja ya kazi yake. Kwa hiyo tunambariki Mwenyezi Mungu amfanyie mambo yake kuwa mepesi huko alikokwenda. Kawaida ya mchezaji yoyote ni kama mke tu.
Ndio.
Mchezaji anapotakiwa, mke anapotakiwa ndipo anapoolewa, na mchezaji anapotakiwa ndipo anapokwenda kucheza. Sasa alikuwa akicheza kabla hajaja Yanga, tukamuona, tukamtaka Yanga, akaja kucheza Yanga. Ameonekana na wengine wanamtaka, amekwenda kucheza Yanga, kwenda kucheza hiyo timu nyingine. Hii ni moja ya namna ya wachezaji. Huyu anakuja, huyu anaondoka, na huyu anaondoka, huyu anakuja. Hili lisiwe kwamba kama ni jambo la ajabu kustua, labda hata Mwenyezi Mungu manabii alikuwa anawaweka kwa awamu. Anamweka nabii huyu, anamtoa nabii huyu, anakuja nabii huyu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, hata katika mpira ndio ilivyokuwa hivyo hivyo. Anakuja mchezaji huyu, anaondoka mchezaji huyu, anakuja mchezaji huyu, kadhalika hata viongozi. Na ndio maana kukawa na uchaguzi wa viongozi, anakuja kiongozi huyu, anaondoka, anakuja kiongozi mwingine. Hivi ni vitu vya kawaida, tusishangae, na wala si vitu vya kushtukiza, vya kushtua moyo, kwa nini ilikuwa hivi? Hapana, vitu vya kawaida. Sisi tunamuombea Mungu, Mungu amfanyie mambo yake kuwa mepesi. Naam.
Wanasema dauti ambayo ilikuwa kwa watu wengi zaidi. Kuna namba 10 inakuja tena kwa mkopo. Hii imekaaje? Unamuuza mchezaji kwa thamani kubwa, alafu unataka mchezaji mwenye thamani ile ile, pesa inakushinda kuitoa kutokana na huyo mtu mwenyewe husika. Unafikiri Yanga wako sahihi?
Hayo kwangu yatakuwa magumu kuyazungumzia, kwa sababu swala hilo liko ndani ya management. Uongozi na utawala ndio unaofahamu mambo kama hayo. Leo mimi nikisema sio sahihi kumchukua mchezaji kwa mkopo, na hao wanaokwenda kwa mkopo, hao wanaochukua wachezaji kama hao, inakuwaje wanakosea? Hivi ni vitu vya kawaida. Wanaweza wakachukua kwa mkopo, au wanaweza wakachukua kwa mkataba, au wanaweza wakachukua kwa kumnunua. Haya ni mambo ya mapito ya mipira, hivyo ndivyo ilivyo. Kwanza mimi sina taarifa kwamba kuna mchezaji eti anaondoka anakuja kwa mkopo. Mimi sijawa na hiyo taarifa. Kwa hiyo hilo kwangu siliwezi kulizungumzia. Hili lina wenyewe. Nadhani Ali Shabani Kamwe yeye ndiyo msemaji wa Yanga Afrika. Basi mawili yatendeke. Kama wewe mwandishi, kwa kuwa wewe ni mwandishi, Mtafute Ali Shabani Kamwe umuulize hilo, nadhani jibu lake utalipata. Na kama itakuwa hukulipata, mimi nina imani Ali Shabani Kamwe atazungumza uhalisia wa jambo hilo pindi pale muda ukifika.
Pale muda ukifika.
Naam.
Bwana, nasikia kuna taarifa nyingi sana zinakuja kuhusu Yanga kubadilisha kikosi. Sijui iko vipi.
Kubadilisha kikosi namna
Yaani ina maana wachezaji wote mnawatoa.
ni swala ambalo pia hilo swala litakuwa lipo chini ya uongozi. Kubadilisha timu yote si dhambi na wala sio kosa wakiamua. Lakini hizi habari wakati mwingine kinadharia, hebu tukae tutafakari, tufikiri na kuangalia, je, hilo litakuwa lina sababu gani? Otherwise kuwe labda na sababu ambayo itakayopelekea wachezaji wote kuondoka. Na Yanga kuondosha wachezaji wote kwetu hilo si ajabu. Kina Sunday Manara, Kitwana Manara na watu wengine, tuliitimua timu yote ikaondoka, tukaanza upya. Lakini kulikuwa na sababu. Sasa ukinambia kwamba timu yote Yanga inatimua inaleta wachezaji wengine, pia hilo kulizungumzia kwangu litakuwa gumu, kwa sababu nitakapokuambia ndio utanitafuta sababu, na mimi sababu ya kulielezea hilo sina. Kwa hiyo hilo tuliwaachie wenyewe. Naam, tuwaachie wenyewe.
Mliachia wenyewe. Ogopa kusema kwamba mmewaiga wenzenu kusafisha timu.
Sisi hatuigi, sisi tunakwenda kwa mwenendo wa uongozi jinsi unavyoona na unavyoendesha taratibu zake. Na ndio maana unakuta kwamba sisi mpaka katiba tunayo ya Yanga, hatuna katiba ya mtu mwingine tulioiiga. Katiba ziko nyingi, kwa nini kukawa na katiba ya Yanga? Maanake katiba ni muongozo na dira ya mwelekeo wa yule muongozaji na yule anayeongozwa. Kwa hiyo sisi hatumuigi mtu, sisi tunakwenda katika utaratibu wa haki na sheria, vile inavyotuambia ndivyo tunavyoisimamia.
Vile ambavyo mnaisimamia. Sasa nataka tuame kidogo. Watani wako wanaenda kucheza fainali ya pili uwanja wa New Amani Zanzibar. Unafikiri kitendo cha kuhamishwa uwanja kuto kuchezea Benjamin Mkapa kuhamia Amani Zanzibar inaweza ikawa ina athari gani na faida gani kwao?
Zanzibar ni Tanzania. Benjamin Mkapa ni Dar es Salaam pia Tanzania. Hakuna nitakachokiona kwamba hiki kitapungua kwa sababu ya kutoka hapa kwenda hapa. Kinachoangaliwa ni nchi. Na leo utakapomuuliza mtu wa nje ya nchi hii ya Tanzania, atakwambia fainali za kombe hili zinachezwa Tanzania. Kwa hiyo hii Unguja ni miji iliyomo ndani ya Tanzania. Sasa hatuwezi tukaona mshangao, hatuwezi kuona kwamba labda kuna makosa, hatuoni kwamba labda pengine eti kuna kasoro itakayopatikana kwa sababu ya kuhamishwa uwanja. Kama itakuwa zimetokea kasoro, basi hizo kasoro ama zitakuwa za kutokuwa na uwezo au za makusudi au za bahati mbaya, lakini si kwa sababu ya kuhamisha uwanja. Alafu uwanja sio unaocheza, wanaocheza wachezaji. Kwa hiyo mchezaji anachotaka ni uwanja, uwanja akapata, kwa nini asicheze? Hili jambo mbona inaonekana Tanzania ni jambo la ajabu. Viwanja vingapi wenzetu wana. Halafu mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga Africans miaka ya nyuma tulicheza na, kama sikosei, na Asante Kotoko, tukatoka draw, tukacheza tukatoka draw. Ulitafutwa uwanja si wa Tanzania na si uwanja wa wale Kotoko, Ilikuwa nje ya nchi ile, tulikwenda kucheza na wao wakapata ushindi. Tulitoka tena draw, wakapata ushindi wa kura, ilipigwa kura, wao wakashinda. Lakini hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo hata wao hawa ya Simba mimi nawaeleza, kama watacheza, si wamecheza kule, wamefungwa goli 2, wakicheza hapa ikaonekana kwamba labda mfano hapafai au wametoka tena draw au namna nyingine yoyote, tusiwashangae kasi kututafutia uwanja nje ya nchi kwa sababu ya eti kwa nini iwe hivyo. Mpira popote pale unachezwa, msiwe waoga. Mnaogopa nini? Maji ukiyavulia yakoge mwanangu, usiyaogope. Sasa kuna msemaji mmoja nilimsikia anasema kuna watu wanatufuatilia, na hao watu wanaotufuatilia tunachosema tusimame nao imara, tupambane nao, tusirudi nyuma.
Na unawajua wao.
Labda wao wanawajua, mimi siwajui.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilichokaa na kutafakari, nikaona wale mabwana wanaweka mkwala, wanaweka vizingiti, wanajihami ili wakifungwa waseme nilisema kuna watu wanatufuatilia, kwa hiyo sisi tusingefungwa isipokuwa hawa watu. Hawa watu ndio wanaokuja kucheza. Kucheza mnacheza nyinyi, nyinyi mkayo waseme watu wachezaji. Hayo maneno ya uongo. Na kama kutakuwa na jambo lolote litakalojitokeza, basi jueni aidha limekuja jambo hilo, liutafutieni hoja. Je, ni jambo la kisheria? Kama la kisheria, iacheni sheria ifanye kazi yake. Na kama hilo jambo litakuwa sio la kisheria, basi simameni kuitafuta haki yenu.